Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni katika kituo cha polisi cha Chang'ombe kilichopo manispaa ya Temeke, ambapo waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola ametembelea leo katika ziara yake ya kushtukiza.
Ndugu wa Tanzania, baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, mojawapo ya jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais alilisema bayana ni hili la wananchi wanalalamika, wanabambikizwa kesi, wanakaa mahabusu muda mrefu. Kwa hiyo kuna maagizo ambayo nimekuwa nikiyatoa kwa jeshi la polisi kwa lengo la kuboresha utendaji. Lakini pili, niliwahi kuambia viongozi wa jeshi la polisi kwamba nchi yetu ina vituo vingi vya polisi, vikubwa na vya kati na vidogo, na kwamba nitapita vituo vyote, lakini nisiulizwe nitatumia njia gani au uchawi gani, vituo vingi alafu vyote nipite. Niliwaambia ni sawa na Wakristo wanasema siku ya kuja kwa mwana wa Adamu hakuna anayejua siku wala saa. Kwa hiyo na hawa nikawaambia, na ninyi kwenye vituo vyenu kaeni mkao wa kuboresha utendaji, kwa sababu hamjui siku wala saa mimi ninja nitakapoibukia kwenye kituo hicho. Kwa kimsingi napita kwenye vituo kufuatilia utendaji na maagizo yale serikali tunayotoa kwa kiwango gani yanafanywa kazi. Kwa ujumla jeshi la polisi kwenye mkoa huu wa kipolisi wa Temeke wanafanya kazi nzuri, wanakamata uhalifu. Nimefika hapa nimeona wahalifu wanakamatwa. Kwa hiyo utendaji kwa maana ya kupambana na uhalifu wanaenda vizuri, na nina kila sababu ya kumpongeza kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Temeke na wanaomsaidia kazi wanayofanya. Sasa nimefanya ukaguzi kwenye kituo, nimeingia kwenye mahabusu, kwa ni pamoja na kuongea na mahabusu wenyewe na kuona hali inayoendelea. Kwa hiyo kamanda wa polisi, bado mrekebisheni kasoro, bado mahabusu ambao wanakaa siku nyingi bila sababu za msingi wapo wanaonekana. Kwa hiyo niseme na nikuagize kwamba leo ufanye operation maalumu na askari wako, wewe mwenyewe pitieni majarada yote. Wale ambao wamekaa humu muda mrefu na sababu za msingi hakuna, mwakilie makosa ambayo yanadhaminika, mwadhamini. Tuendelee na wale ambao kweli lazima tuendelee kuwashikilia.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kwamba tuendelee kulisaidia jeshi la polisi. Taarifa za kiuhalifu tulete vituoni, tutazifanyia kazi. Lakini pia niwaombe wananchi na Watanzania wenzangu, wengi mnaowakuta kwenye mahabusu na vituo vya polisi ni wale ambao wananchi wanajaribu kuwatumia askari wachache ambao sio waaminifu kwenye vituo kuwasingizia makosa ili wakae kwenye mahabusu za polisi. Kwa hiyo polisi, hakikisheni kesi za namna hiyo hazina nafasi, ili tuhakikishe kwamba agizo la Mheshimiwa Rais la kuona kwamba wananchi haki inatendeka liweze kuonekana, ili kuhakikisha rais anaposema serikali yake ya awamu ya tano ni kimbilio la wanyonge, kweli waone ni kimbilio la wanyonge. Kwa hiyo kamanda, narudia tena, leo hakuna, mimi ni Mkuria wa Kijita, hakuna kurara, hakuna kurara.
Ande. Sahihi kabisa.
Ukae na watu wako, pitieni mafaili yote ili muone watu gani ambao hampaswi kukaa nao hapa vituoni.
Lakini tumeona hapa ukiangalia namna ambavyo watuhumiwa wanasajiliwa na kuacha vifaa vyao, labda katika zoezi hilo pakoje hapa?
Ndio hizo kasoro nimesema kwamba ziko kasoro za kiutendaji ambazo mwagiza kamanda wazirekebishe. Mojawapo ni hiyo inayohusu stakabadhi ya mtuhumiwa inayoorodhesha vitu vyake. Lazima ile stakabadhi ili baadaye kusiwe na malumbano, maana vituo vingi vinalalamikiwa kwamba nimeacha simu, nimeacha fedha, nimeacha heleni zangu, mkufu wa dhahabu, nimeacha kiatu, sasa viko wapi sivioni. Sasa kwa sababu zile karatasi Wakizitumia vizuri kiutendaji, tutambana kwamba ulichoandikisha ni hiki hapa na ulichokiacha ndo hiki hapa. Kwa hiyo hizo ni kasoro ambazo tunaziona, tunawaagiza wazirekebishe kwenye utendaji wa kila siku.
Ni hakuna kulala. Hilo ni agizo la waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola mara baada ya kutembelea katika kituo cha polisi cha Temeke. Amemwagiza mkuu wa kituo hiki kuhakikisha mahabusu waliokaa muda mrefu katika kituo hichi wanapata dhamana. Nikiripoti kutoka katika kituo hichi cha polisi Temeke, Credo Michael, MCL Digital.